Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu, tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu Bwana. Tunasema asante kwa upendo, asante kwa ulinzi, asante kwa uhai, asante kwa afya, asante kwa pumzi unaendelea kutupatia kila itwayo leo. Asante Baba, tunakushukuru, tumeiona siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu mfalme wa amani, tunakuinua juu Mungu mwenye nguvu. Tunakuabudu Bwana wa mabwana, tunakuabudu Alfa na Omega. Wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Bwana wetu tuliyefanya agano na wewe la milele. Tunakushukuru Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka, hatuiabudu, hatuitukuzi. Tunaliinua juu jina lako, tunakuabudu na kukutukuza wewe pekee, Mungu unayeishi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe ndiye Baba yetu na Mungu wetu tunayekujua na tunayekuabudu. Sante Baba kwa upendo wa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Umetununua makabila, mataifa na kila rangi, umetubadilisha, umetutoa katika mikono ya adui na ufalme wa adui. Umetubadilisha sasa, tumekuwa taifa lako takatifu, tumekuwa watoto wako. Asante Baba yetu, asante kwa upendo. Tazama, imekupendeza siku ya leo tumekusanyika tena kwa ajili ya jina lako Bwana Yesu. Tupo tayari sasa, tupo tayari kusikia neno lako, kusikia mafundisho yako, kupata chakula chako ambacho ni neno lako unachoenda kutulisha siku ya leo. Nipo tayari mtumwa wako Bwana, ukanitumie sasa, ukawafundishe watoto wako, ukaseme nao, ukajenge mioyo yao, hata wale ambao mioyo imepondeka Bwana, ukawafungue mioyo yao, ukairainishe, ukawasaidie waweze kusimama imara na imani na kuendelea na wokovu wako. Sante Bwana Yesu, asante Baba. Nafunga kuzimu, funga mauti haina nguvu. Ninaharibu michoro yote ya uovu, mitego yote nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Naachia nuru yako ikatawale siku ya leo tunapoingia na kutoka. Bwana, tukaingie na wewe na kutoka pamoja na wewe. Tunapoanza na kumaliza siku ya leo, Bwana, tuanze pamoja na wewe na tumalize pamoja na wewe. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema mtwike Yesu shida na matatizo yako, naye atakutua na kukupumzisha. Mtwike Yesu shida na matatizo yako, naye atakutua na kukupumzisha. Nimepokea meseji nyingi sana wiki iliyopita mpaka wikendi hii. Meseji nyingi ni mizigo, ni mizigo, ni mizigo, ni mapito, ni shida watu wanazozipitia. Na ndio maana somo la leo litawasaidia wengi mlio na mizigo, mlio na shida, mlio na mapito, mlio na matatizo. Bwana anasema mtwike mzigo wako, mtwike shida yako na matatizo yako, atayatua na kukupumzisha. Somo la leo litarudisha moyo wako tena. Yamkini wengine mioyo imepondeka, inavuja damu, wengine mmekata kabisa na tamaa, mnasema mbona Mungu ajibu maombi? Kama ni hivyo, ni heri uache wokovu. Sio solution, sio solution. Somo la leo litakuinua tena, litajenga moyo wako tena. Vipande vilivyovunjika vunjika, Bwana atavikusanya, ataviumba tena. Hata Ezekieli aliambiwa unaona nini? Alisema ninaona mifupa. Bwana alimwambia atamke mifupa ile ikusanywe, atamke ipokee nyama, mwanadamu aweze kusimama tena.
Na hiki ni kile kipindi ambacho uovu ulikuwa mwingi, dhambi zilikuwa nyingi, watu waliingiza miungu mingine, walimuasi Bwana, walionekana ni mifupa, zilionekana ni skeleton, mifupa, walionekana ni wafu, maana walianza kufuata sheria za Mungu wa dunia hii ambaye ni Mungu wa wafu na si Mungu anayeishi. Lakini Bwana aliporudisha tena nyama katika mifupa yao na kuiumba tena kupitia kinywa cha Ezekieli, kupitia kinywa cha Ezekieli tunaona ndipo akina Danieli ufahamu wa Bwana ulipowaingia wakaanza kusoma vitabu. Ndipo neno la Bwana likawajia kwamba wanapaswa kuomba. Kwa nini? Kwa sababu muda wao wa kukombolewa umefika. Muda wao wa kukombolewa umefika. Na ndipo tunaona baada ya kusoma vitabu alifunguka, kajua kwamba tunapaswa tukombolewe sasa. Aliomba kwa mzigo, aliomba toba kwa mzigo, na ndio maana tunaona Mungu aliingilia kati. Ufahamu na akili za wengi zilifunguliwa, wakajua kumbe tunaishi kinyume na sheria za Mungu wetu, tumemwasi, tumrudie Bwana sasa. Na si yeye tu, wengi walisimama katika nafasi zao. Manabii wa Bwana wengi walisimama, watumwa wa Bwana wengi, mitume walisimama katika nafasi zao walipogundua kwamba wamemuasi Bwana, walipogundua kwamba taifa takatifu la Israeli limemuasi Bwana, walibeba maombi ya mzigo, waliomba kwa niaba ya wengine ili Bwana aingilie kati, rehema yake iwepo tena, taifa lake takatifu liweze kuamka katika mawimbi ya usingizi, limrudie Bwana tena. Na ndivyo somo hili la leo litakusaidia wewe uliyekata tamaa. Yamkini umekaa kabisa, umemwaga machozi ya kutosha, umelia sana, yamkini umelaani sana, na hata umeishia kuhukumu, umevuka na mipaka kabisa. Lakini somo la leo litakusaidia uamke tena, litakusanya mifupa yako iliyovunjika vunjika, litaiunga tena, litakusimamisha imara juu ya mwamba. Utasimama sasa, kwa kuwa utajua jinsi ya kushinda pamoja na Yesu, kwa sababu Bwana anaenda kutua mizigo yako, anaenda kukufungua na kukuweka huru. Tukisoma kitabu kitakatifu Mathayo 11, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 30 imeandikwa, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunge kwangu. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ninarudia tena kwa msisitizo. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Anayesema twende kwake sote tusumbukao na wenye kulemewa na mizigo apate kutupumzisha ni Bwana, ni Yesu Kristo tunayemwabudu, tunayemwamini, tuliyemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana anatambua na jua kipindi hiki tunachoishi sio chepesi. Anajua adui yake yuko duniani. Anajua vita vya kiimani vimechachamaa sana. Lengo ni nini? Kuua imani za watakatifu, kuwafanya wengi wamwache Yesu. Ndio maana unashangaa mbona kipindi unaishi maisha ya dhambi, unakunywa pombe, kwenda kwenye mabaa, nafanya uzinzi, nafanya uchawi, nafanya mengi maovu, ulikuwa unapendwa na kila mtu, wanakuchekea, wanakuona mzuri. Walikuona mzuri kwa sababu ulikuwa pamoja nao. Lakini sasa hauko pamoja nao kwa sababu umehamishwa, nafsi yako imetengwa na wao. Umetengwa na giza, umehamishwa katika ufalme wa nuru. Hawatakupenda kwa sababu wewe si wa giza bali wa nuru. Ungekuwa wa giza wangekupenda kwa kuwa wewe ni mwenzao. Ndio maana kipindi unaishi maisha ya dhambi walikupenda, walikuona mzuri, walikuona kusifia. Lakini ulipompokea Yesu, umegeuka, umekuwa adui. Mnaambiwa mtatengwa na watu, mtachukiwa, wengine mtapigwa, wengine mtapelekwa hadi mahakamani kwa ajili ya jina la Yesu. Kwa ajili ya Yesu. Angalia hata mitume, nini kilitokea baada ya Yesu kuondoka, alivyofufuka, alivyoturudishia ufalme wa mbinguni, akatukabidhi kwamba sasa uhuru umekuja duniani, ufalme wangu umekuja duniani, kila niaminie atauingia ufalme huu na kunikiri. Kila niaminie na kunikiri kwa mimi ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akaacha uovu wote, akakimbia giza, akachagua nuru, atauingia ufalme huu. Ni ufalme wa milele, ufalme wa nuru, ufalme ambao makao yake makuu ni mbinguni, ufalme ambao unaongozwa na katiba ambayo ni neno la Mungu, Biblia. Ni ufalme ulio mtakatifu, na ndio maana kila anayetaka kuingia ufalme huu ni lazima aache mambo ya dunia hii, akubali kuishi maisha ya utakatifu. Angalia mitume, hata Yesu alipoondoka sasa, amemaliza kazi yake, amerudisha ufalme, ameleta nuru. Angalia walipokuwa wakihubiri, walitishwa, wengine walipigwa, walitukanwa, walidhalilishwa na hata walipelekwa kwenye mahakama. Waliambiwa ni marufuku kuhubiri kwa jina la mtu huyu, jina hili hatutaki mlihubiri, kwa sababu walijua ufalme wa mbinguni umekuja, na watakapolihubiri jina hili watu watajua kweli, wataacha maisha ya dhambi, watamrudia Yesu, watamrudia Yesu. Na ndio maana walilizuia jina lake Yesu lisihubiriwe. Waliwaambia sawa, tunawaruhusu. Angalia hata walipowakamata walijaribu kuchunguza sasa sababu ipi tuifanye ambayo hii sababu itafanya hawa watu tuwaue, lakini wakasema hata mkiwaua haitasaidia kitu, waacheni huru, kwa sababu hata mkisema muwaue mtawafanya watu wajue kumbe mnapingana na Mungu, kwa sababu wanamhubiri Mungu. Acheni wawe huru. Lakini angalia hata walipoachwa kuwa huru, waliwaambia tunawaacha, lakini hatutaki kusikia mnahubiri kwa jina hili la Yesu.
Na huenda wangemwogopa mwanadamu, maana tunaambiwa alaaniwe yule anayemwogopa, anayemheshimu mwanadamu kuliko Mungu. Wangemheshimu na kumwogopa mwanadamu, leo hii mimi na wewe tusingemjua huyu Yesu, tungemsikia wapi? Na shetani ndo alikuwa anataka wote wanadamu waishi katika ufalme wake wa giza. Lakini ashukuriwe Bwana Mungu wa miungu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, alipoambia mitume wake, msitoke nje ya Yerusalemu mpaka mtakapojazwa Roho wa ahadi, mpaka ahadi ile ya Roho Mtakatifu itakapokuja kwenu. Huyu Roho atawasaidia kuwa na ujasiri wa kunihubiri, kulihubiri jina langu, kuhubiri neno langu, kuwa na ujasiri. Angalia walipojazwa Roho Mtakatifu, Injili ilisambaa kila kona, hadi kwa mataifa iliwafikia. Ndivyo Mungu anajua si wakati mwepesi kwa sasa tunapoelekea unyakuo wa kanisa. Vita ni vikali kwa sababu duniani ndio ulingo pekee wa vita vya kiroho. Ukishamaliza safari yako hapa duniani, kama uliishi maisha ya dhambi, umeshushwa, umeenda kuzimu, unasubiria hukumu. Maana yoyote anayekufa kabla ya hukumu anaenda kuzimu, kama amekufa na maisha ya dhambi. Kuzimu ni eneo linalowatunza watu waliokufa pasipokuwa na Yesu. Kule ni mateso na kusaga meno. Lakini wanaokufa wakiwa na Yesu, hawa wanaingia ufalme wa mbinguni. Kule ni raha tu, wakisubiria na wao ile hukumu ya mwisho na kuishi ule mji mwema tuliopewa ahadi. Na ndio maana neno hilo linasema siku ile ya hukumu, tunaambiwa dunia hii ikifutwa, tunaambiwa kuzimu zote zitatema watu wake zilizowameza, kwa sababu hukumu itaenda kutolewa kwa kila mtu. Atasimama mbele, atahukumiwa sawa sawa na alivyoishi duniani. Kwa hiyo adui anajua hili, ana muda mchache, na ndio maana anahangaika sana kujaribu kuhakikisha wengi hawaingii mbinguni. Wengi, angalia kama sasa watoto wengi sana wanachafuliwa katika ulimwengu wa roho. Ili andiko, waacheni watoto wote waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wao, lisitimie kwao. Ndio maana wewe mzazi uliye na mtoto, beba mzigo wa kuombea watoto, kwa sababu adui amegeukia kwa watoto sasa. Tubebe mzigo wa kuombea watoto. Usiombee watoto wako tu, beba mzigo wa kuombea watoto wa dunia nzima. Muda umekwisha, na kwa sababu muda umekwisha, ndio maana vita pia vimechachamaa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu eneo pekee la kupambana vita vya kiroho ni duniani, ukiwa bado una mwili wako huu wa nyama. Na ndio maana unakuta unapopambana na hizo vita za kiroho katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, matokeo yanatokea. Ndio unaona huyu anakusengenya, huyu anakusema. Ndio unaona wengine mnakataliwa, mnakataliwa na ndugu, mnakataliwa na marafiki, mnatengwa na marafiki. Ni kipindi hiki sasa, ngano na magugu zinatengwa. Bwana anawatenga walio wake, kwa sababu nuru na giza haviwezi kukaa sehemu moja. Ukichagua nuru ni lazima ukubali kutengwa, lazima ukubali kutengwa na giza, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho Bwana pia anafanya matengenezo kwa watoto wake. Anapluni, anang'oa magugu yote, anataka Ngano iwe safi tu kwa watoto wake, ili anaposhuka na mwaliko wa parapanda atavuna ngano iliyo safi tu. Sasa katika kipindi hiki cha kuvunwa, cha kutengenezwa, ili magugu yatoke ndani yetu, uchafu utoke ndani yetu, miungu itoke ndani yetu, ni kipindi ambacho sio chepesi. Mungu anajua sio chepesi, tusingekiweza pasipo Roho Mtakatifu. Ndio maana kila anayemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu anaingia ndani yake. Ila tu huyu Roho atadhihirika mpaka mwingine ajue kwamba huyo mtu ana Roho Mtakatifu ndani yake. Ni vile wewe unavyompepelea yule Roho Mtakatifu, unavyomfanya Roho Mtakatifu ukaribu na wewe ili adhihirike. Mnaweza mkampokea Yesu siku moja, mwingine baada ya wiki tu kabatizwa ubatizo wa moto, tayari anaanza kunena kwa lugha. Lakini angalia wengine miaka na miaka wanachukulia wokovu ni wa mazoea. Mungu sio wa mazoea, hazoeleki, sio wa mazoea. Na ndio maana hata tunapaswa siku zote tunapomwendea tunaenda kwa adabu. Hatupaswi kumzoea kama baba au kama mama tunavyomzoea, au dada shangazi unavyomzoea, mchezea chezea. Mungu anaheshimika. Ndio maana hatupaswi kumletea mizaha wala kumzoea, hazoeleki. Kila siku unapoenda mbele zake unaenda kwa adabu, kwa sababu ndiye Mungu. Kwa hiyo tunaona mbingu inatambua, Mungu mwenyewe anatambua, si maisha mepesi. Kipindi hiki cha mwisho tunachokaribia unyakuo si chepesi. Makwazo ni mengi, vurugu ni nyingi, mapito ni mengi. Sasa unakuta huyu mtu anaweza akawa ana mzigo huu, ana mzigo huu, ana mzigo huu. Bwana akimwangalia anaiona mizigo mingi kaibeba. Ndio maana anasema, njoo kwangu wewe usumbukae na uliyelemewa na mizigo. Anajua mizigo imekulemea, lakini mizigo hii huwezi kuibeba peke yako. Ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu atusaidie kutupa imani, kutupa ujasiri, kutupa utulivu, kutupa hekima ya kumwendea Mungu ili atusaidie kutua mizigo yetu. Nakuta mwingine hata watoto wamekukataa, marafiki wamekukataa, au mmetengwa nao. Ni kipindi chake, ni unabii wake. Mtengano lazima utokee iwapo kuna kusudi la Bwana ndani yake. Ni kawaida kabisa, kwa sababu hata tu katika hali ya kawaida unapopanda daraja lingine, wapo baadhi ya watu Mungu atawatoa kwako, kwa sababu daraja lile unaloenda hautaweza kustahimili kiwango kile unachoenda, hautaweza kukistahimili iwapo utakuwa na watu wale wale. Na ndio maana Mungu anapowatoa watu kadhaa, anayaona ya mbeleni, atakuletea wale ambao wataweza kuvuka na wewe kwa steji ile unayoiendea. Ndivyo utaratibu wa Mungu uko hivyo. Angalia hata makazini, mtu anavyopandishwa cheo, unakuta Bwana atamletea marafiki ambao wanaendana na fezi ile anayoitembelea kwa wakati huo, na majira yale anayotembelea kwa wakati ule, na wakati ule anaotembelea kwa wakati ule. Atakuletea walio bora na walio sahihi zaidi, ambao hawa watakushauri sawasawa na position ulionao kwa wakati ule. Maana Mungu ni wa majira na wakati.
Wapo atakaowaondoa, ni kwa kusudi maalum kabisa, kwa sababu anaona kupitia hawa hautaweza kustahimili kule unakoenda, hautaweza kuvuka kule unakoenda. Ndio maana atakuletea watu walio sahihi. Sasa unakuta wengi wanapopitia vipindi vya matengenezo, wanapopitia vipindi ambavyo dhuruba zimekuwa ni kali zaidi, mawimbi yamekuwa makali zaidi, kelele zimekuwa ni nyingi zaidi, kwa sababu kipindi hiki pia ni kipindi cha kelele. Dunia inapiga kelele, mwache Yesu, rudi maisha ya dhambi, haya ndiyo maisha uliyazoea, ni maisha mazuri. Angalia huyu anavyoishi, angalia huyu anavyovaa vinguo vifupi, kwa nini nawe usiwe kama huyu? Ndiyo kelele za dunia hizi. Lakini tunaambiwa Roho Mtakatifu anatusaidia kufunika masikio yetu kwa damu ya Yesu ili tusisikie kelele za dunia, tukayumba na kumwacha Yesu na kurudi nyuma. Angalia kwenye mashindano ya mbio, wapiga kelele ni wengi, lakini ukisema usikilize zile kelele wanaokuzomea, kelele zile wanazopiga, unaweza usimame uache kukimbia, lakini usiposikia ukaconcentrate, utashika ushindi, utakuwa wa kwanza. Ndivyo tunapaswa hivi. Kelele ni nyingi, lakini sisi tuangalie tunayemtazama aliye mbele yetu, Yesu anayetuongoza peke yake. Vyura wanapiga sana kelele kwenye maji, kwenye mifereji wanapiga sana kelele, lakini kelele hazimzuii tembo kuacha kunywa maji. Anakunywa maji mpaka kiu yake inapoisha. Ndivyo na sisi tunapaswa tuwe na ujasiri huo. Pamoja na mizigo ni mingi, majaribu ni mengi, mawimbi ni mengi, tuongozwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu wengi wanapopitia kipindi hiki kigumu, utajiona uko kundi gani leo. Wanapopitia kipindi kigumu, familia zimewakataa, watoto wamewakataa, ndugu wamewakataa, wamewatenga kwa sababu ya Yesu. Wanasema umeleta Mungu mwingine, umeleta Mungu mwingine. Ni kwa sababu walishamzoea yule Mungu wa dunia hii, anayependa dhambi, anayependa uovu, anayewaruhusu kunywa tu kidogo pombe, haina shida, ni kidogo tu. Tunaambiwa chachu kidogo inaharibu, kidogo tu inakukosesha mbingu. Sasa unakuta watu wanapopitia vipindi hivi wanakosa utulivu wengi wao, na utulivu wanaukosa wanapokuwa hawamsikii tena Roho wao Mtakatifu wala kumruhusu aongoze. Lakini wengine hawana Roho Mtakatifu, ila kuna wengine ambao wanaye Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema utajiangalia upo kundi gani. Kuna walio na Roho Mtakatifu na kuna ambao hawana Roho Mtakatifu, au walikuwa na Roho Mtakatifu wamemzima huyo Roho Mtakatifu, hawamsikii tena wala hawaongozi. Ndio maana nasema angalia ni kundi gani ulipo, kwa sababu somo hili litakusaidia kukuvusha. Sasa wale ambao hawana Roho Mtakatifu au walikuwa na Roho Mtakatifu wamemzima, maana mnaambiwa msimzime Roho Mtakatifu. Mmeanza kuishi maisha ya dhambi, Roho Mtakatifu amezimika ndani yenu, hamumsikii tena wala hawaongozi. Hawa wanapopitia mizigo inapokuwa ni mingi, mawimbi ni mengi, majaribu ni mengi, vikwazo ni vingi, wanaishia kulia, wanaishia kukata tamaa, wanaishia kumwacha Yesu kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya vitisho vya dunia hii, kwa sababu ya vitisho walivyotishwa. Ukiendelea na Yesu itakuwa hivi. Wanamwogopa mwanadamu kuliko Mungu anayeweza kuondoa roho, anayeweza kuua roho na mwili. Wanamwogopa yule awezaye kuua mwili peke yake. Wanamsikiliza na mwisho wa siku Wanamwacha Yesu kweli. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu sasa, Roho Mtakatifu bado yuko active ndani yako, atakusaidia kuvuka salama, atakupa amani, atakupa hekima. Angalia wengi wanapopitia mapito kama haya, badala ya kutumia hekima ya Roho Mtakatifu, badala ya kumwomba Bwana ambaye ni Bwana wa hekima, ambaye ndiye hekima mwenyewe, awasaidie kuvuka salama, wanaishia kulalamika. Wana mizigo sawa, lakini wanaishia kulalamika, wanaishia kumlalamikia Bwana. Wanapoenda mbele kwenye maombi wanalalamika tu, sio wanaomba Bwana naomba nise, wao ni wanalalamika. Bwana angalia shida hii ninayopitia, angalia huyu amenifanya hivi, Bwana angalia huyu. Hizi haya ni malalamiko, na Mungu anaona ni kelele mbele yake. Mwangalia Habakuki. Habakuki alianza kwenda mbele za Mungu, sio kupeleka hoja. Alikuwa akilalamika na maombi yake yalikuwa ni kelele mbele za Mungu. Lakini mpaka pale ufahamu ulipomjia, huyu Mungu mbona ajibu? Au ninakosea haya maombi? Alipopata hekima ilipomwingia, alihama kwenye kulalamika, akaanza kupeleka hoja sasa. Baba, ni kweli tumekosa, tunaomba tusamehe. Angalia, Mungu alimjibu maombi. Na Mungu huyu huyu ndiye Mungu ambaye anajibu maombi, ila tunapoenda kwa utaratibu alioweka, tunapoenda kwa hoja, tunapoenda kwa hoja lakini na kwa neno lake. Bwana, angalia neno lako linasema hivi, kwa hoja Bwana anatusikia. Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi. Angalia Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Nabii Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Alimuomba Mungu, mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Na hii yote ilikuwa ni adhabu, ili Mungu atoe adhabu kwa hao wana wa Israeli, kwa sababu wanaleta miungu mingine, wamemuasi Bwana, wanafuata sheria za miungu mingine. E Bwana, angalia, wanafanya uchawi umekuwa mwingi, uovu ni mwingi. E Bwana, naomba funga mvua kwa muda wa miaka 3.5, wakose chakula, wakose hata nguvu ya kuruka na kuanga kwenda kuharibu, wakose nguvu ya kufanya uovu. Mungu alisikia maombi yake, aliomba kwa hoja. Kupitia mvua ukifunga, watajua wamefanya makosa, Mungu umekasirika, watarudi na toba, watakurudia wewe. Ndicho alichomaanisha, wape adhabu. Na Mungu alifunga mvua kwa muda wa miaka 3.5. Hata yeye hakupata mvua, lakini Bwana alimsaidia kwa kipindi kile cha miaka 3.5 kwa chakula na maji. Lakini angalia Eliya huyu huyu nabii, hata pale adui zake walipokuja alimuomba Mungu huyu huyu ambaye ndiye tunayemwabudu mimi na wewe, Mungu anayeishi, Alfa na Omega, Mungu wa miungu, Mungu asiyeshindwa. Adui zake walipokuja alimwambia, Baba, ninaomba ushushe moto. Waliteketea. Lakini si yeye tu. Angalia hata Elizabeth, angalia na mumewe Zakaria, walitamani kupata mtoto, walikaa kwa muda, lakini walipoingia mzigo wa kuomba, angalia Mungu aliwapatia mtoto. Nabii Yohana alizaliwa. Lakini si yeye tu. Angalia pia Musa alipokuwa pale mlimani. Angalia wana wa Israeli walipotengeneza ile ndama, wakaiabudu kwamba hiyo ndiyo Mungu wao, huyo ndiye Mungu wao aliyewatoa Misri. Walipomtia aibu Bwana, walipomfedhesha Bwana, walipomdhalilisha, Mungu aliamua kutaka kuifutilia mbali hiyo Israeli, kuwafutilia mbali wale watu na lile taifa. Lakini angalia, Musa aliwaombea msamaha, Bwana wasamehe watu hawa. Maana ukisema wakatilie mbali, angalia adui yako atasema umewaleta jangwani, umeshindwa kuwapeleka nchi ya ahadi, umeamua uwaulie jangwani. Bwana nakusihi, punguza hasira, wasamehe. Na Bwana alisikia maombi, kwa sababu alienda na hoja kwamba Bwana wasamehe hawa watu, hoja yangu ni hii, iwapo hawa watu ukawakatilia mbali, angalia adui anajua kabisa kwamba wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mamlaka na utisho, na anakuogopa. Atasema umeshindwa vita, umeamua kuwaua. Bwana nakusihi wasamehe. Alienda na hoja, alienda na hoja. Ndio maana na sisi tunapokuwa na mizigo tusiende na kulalamika kama Habakuki, tusiende na lawama. Wengine mnaenda na hukumu. Bwana naomba umuue mtu huyu, Bwana naomba huyu mtu afe. Umesha hukumu. Lakini wengine wanaenda wakiwa wachafu, wana hati za mashtaka za kutosha, milango yao iko wazi. Wengine wanaenda na uchungu. Hivi unajua uchungu unaposababisha uchungu umefungua mlango. Wengine wanaenda na hasira juu ya mtu huyo. Wengine wanaenda na visasi, atanikoma na mimi lazima nimlipize. Tayari ushafungua milango. Unajua adui ana akili, anajua sheria za Mungu kwa sababu alishaishi mbinguni. Alipoasi akatupwa duniani. Kwa anajua sheria za mbinguni, anazifahamu. Ndio maana anajua hata huyu mtu nikiminya hapa, nikamsababisha afanye hasira, nikamsababisha awe na uchungu, nikamsababisha atamke kisasi, alafu hata akienda mbele za Mungu analia na anaenda na hoja, ile hati ya mashtaka bado hajaifuta. Mungu aweze kumsikiliza, kwa sababu Mungu akimwangalia anaona hati ya mashtaka hii. Mungu anasema tengeneza kwanza, safisha kwanza. Ukishatengeneza kwanza ndiyo unijie, uje tusemezane sasa. Sasa wengi wanasahau kutengeneza, wanaenda na mizigo sawa. Mungu anataka kuwapumzisha sawa, lakini anashindwa kuwapumzisha kwa sababu mshtaki wao na yeye anakuwa pembeni anasema, Bwana wewe ni Bwana wa haki, angalia huyu, angalia hata moyo wake umejaa uchungu. Maana Mungu unapomwendea anaangalia kuna chochote kile kitakachokuzuia wewe Mungu kuingilia kati kwako? Kuna chochote kitakachomzuia Mungu kuingilia kwako, shida yako na kutua mzigo wako huo? Je, kuna uchungu ndani ya moyo wako? Maana wengine mmekosewa sawa, lakini bado yule mtu mmemweka ndani kwenye mioyo yenu, bado mna uchungu naye, bado mna visasi naye, bado hamjamsamehe. Ndio maana unapoenda mbele za Mungu, umekwazwa sawa, umejeruhiwa sawa, nenda moyo wako ukiwa mweupe, usiwe na uchungu, samehe. Wengine mnaumizwa yamkini na mtoto wako kabisa uliyemzaa, unasikia kabisa uchungu ukiangalia kwamba huyu mtoto nimemlea kwa shida, kwa tabu, kwa majuto, nilikosa hata pesa ya kununua nguo ili mradi apate chakula. Lakini leo hii mtoto anaweza akakugeuka, akakutesa, akakudharau mamake. Usiende mbele za Mungu na uchungu juu yake.
Usiende mbele za Mungu na hasira ndani yake, juu yake, kwa sababu kwa kufanya hivi unafunga mlango wako Mungu kuingilia kati shida yako, akutue mizigo yako. Twende tukiwa wasafi, twende tukiwa wasafi. Baba, nimemsamehe mtu na usamehe kweli, moyo wako uwe kabisa umesamehe kabisa. Nenda mbele za Mungu. Bwana, ninaleta hoja, ninaleta hoja Baba. Tazama neno lako linasema, njooni kwangu mliolemewa na mizigo nitawatua. Baba, angalia mizigo yangu ni hii. Sina Mungu mwingine wa kumpelekea mizigo yangu isipokuwa ni wewe. Bwana, naomba ingilia kati, nisaidie nitue mzigo huu. Mungu akiangalia naona moyo ni msafi, hauna hati yote ya mashtaka, hauna kinyongo na mtu, hauna hasira, hauna uchungu, moyo wako uko huru. Kwa nini Mungu asitue mzigo wako? Wengi wanaenda wakiwa bado hawajatengeneza, bado wana hati za mashtaka, bado ni wachafu. Na Mungu anapoacha kuwajibu, kwa sababu lazima wakatengeneze kwanza, wanaishia kukata tamaa. Mbona huyo Mungu ajibu maombi kama ni hivyo? Anaamua arudi nyuma, aishi maisha ya dhambi. Sio solution. Mungu ni Mungu mwenye utaratibu, na hata dunia ina utaratibu wake pia. Angalia, unataka kwenda nchi fulani, labda unataka kwenda Denmark. Huwezi ukapita airport pasipo kugongewa visa ya Denmark. Wameweka utaratibu, na ufalme wa mbinguni, ulimwengu wa roho nao una utaratibu wake, lazima tuufuate. Pasipo kufuata utaratibu hatuwezi kusaidiwa wala kutuliwa mizigo. Kama tu airport upiti bila visa, kwa nini kwa Mungu akutue mizigo yako iwapo hujakidhi vigezo vyake vya ufalme wa mbinguni na sheria zake? Mungu ni wa utaratibu, anatupenda sana kuliko tuzanivyo, na hapendi kuona tunateseka, tunalia. Hapendi kwa sababu anajua duniani adui yake yupo, na ndio maana mwenye haki wa Bwana anapolia, Mungu anashuka haraka anamsaidia, kwa sababu anajua bado tupo katika ulingo wa vita vya kiroho duniani, kwa kuwa bado tunaishi na adui bado yupo. MTWIKE Yesu leo mizigo yako. Umesikia somo hili. Baba, ninakushukuru, Mfalme wa amani, Simba wa Yuda. Baba, ninaomba toba na rehema kwa watoto wako hawa. Tazama waliopondeka mioyo yao, wengine wamekata tamaa, wanasema kama wokovu ni hivi, warudi katika maisha ya dunia hii. Baba, ninaombea toba hata hati zote za mashtaka kupitia vinywa vyao, wakahukumu wakalaani. Ninatubu kwa niaba yao. Baba, naomba wasamehe. Tazama leo wanatengeneza na wewe, wamejua kweli na kweli naenda kuwaweka huru. Nafuta hiyo hati ya mashtaka, ushahidi wote uliorekodiwa kinyume na mtu huyu ambao adui ameushika, yamkini ni kupitia video, kupitia audio, kupitia simu, kupitia sauti. Ninafuta na achia damu yako ipite kila mahali, damu ya Yesu ifute. Na chana chana hizo hati za mashtaka, na choma moto na kuseta kuzimu. Naachia nyundo ya damu ya Yesu, napiga nguzo zote kuzimu, navunja vipande vipande kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachia damu ya Yesu ipite katika moyo wako, miali ya moto ipite katika moyo wako, katika nafsi yako, ufahamu wako, akili yako. Nang'oa mapando yote, nateketeza na kuchoma moto na kuseta kuzimu. Naachia damu ya Yesu ipite katika moyo wako sasa. Ninang'oa uchungu, ninang'oa mashaka, ninang'oa hofu, visasi na malipizi. Ng'oka, mwachie mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamfungua sasa. Nafuta kumbukumbu zote za uchungu, majeraha yote, vidonda vyote, naachia miali ya moto ipite na damu ya Yesu, na kausha na kung'oa na kuseta kuzimu. Namfungua sasa. Funguka, uwe na utulivu. Amani ya Bwana iingie sasa ndani yako. Nuru ya Bwana ikatawale ndani yako sasa. Kamba zote Ninazikatilia mbali na kufungua weuru na kuzamisha ndani ya bahari ya damu ya Yesu. Navua mavazi yote ya uovu na choma moto na kuseta kuzimu na kuvisha vazi safi jeupe. Nang'oa alama zote na chapa na seta kuzimu na kugonga muhuri wa moto wa damu ya Yesu. Sante Baba, sante Mungu wa rehema, sante Simba wa Yuda, sante, pokea sifa, heshima na utukufu. Sante kwa kufungua watoto wako. Sante Baba kwa kuwa leo wamefungua chapter mpya, hata wale ambao mioyo yao ilipondeka leo Bwana umeijenga upya. Ninawasimamisha juu ya mwamba, malango ya kuzimu hayatawaweza tena. Napiga upofu kuzimu, lada zao, minara yao yote hawatawaona tena. Na wafuta kuzimu nafsi zao, nafuta vivuli vyao kuzimu. Ninawafungua na kuwaweka huru sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen.